Sasa mama, unajua hii mtihani ya end term mimi nilikuwa number one.
Eh, mtoto wangu.
Na ulisema nilikuwa number one utanibuyia ile baskeli.
Oh, ulikuwa unataka baiskeli.
Eh,
Usijali, hiyo tutaongea na babako, lazima tukubaie.
Nilijaribu bana, nilipiga hao na watoto wa matajiri.
Kijana.
Umesema ulikuwa number one.
Ndio hiyo dadi.
Umeshinda aje huku?
Ah, tuko poa dad.
Huku tuko sawa.
Uko poa?
Mm.
Kijana.
Yes.
Sasa si uende ucheze cheze huko nje. Nataka niongee na mamako mambo fulani fulani, sawa?
Na umesikia kijana wako amekuwa number one.
Number one. Haya.
Eh, mtoto wetu is very bright.
Hiyo tutaongea hapa. Si enda ucheze cheze huko nje kwanza. Sawa?
Daddy, uende ucheze, sawa?
We, na usikuje ucheze cheze huko nje, sawa?
Tutakuita.
Mi mwenyewe nitakuja nikuite. Sasa mama, chakula imeiva?
Eh, chakula imeiva.
Ugali iko tayari?
Eh, ugali iko tayari.
Si uletenge tuongee tukikula, ndio tukimaliza tu kukula tuongelelee huko kwa kitanda basi.
Haina shida.
Ah, we leta hiyo ugali. Mtoto huyu asimisbehave. Sasa huyo kijana unaweza muita umtume kwa duka. Alafu ulikuwa unaongelelea about performance yake.
Eh, huyu mtoto ame improve.
Aha.
Sasa amekuwa number one. Unajua ile ahadi yake lazima tuitimize.
Lazima tutatimiza.
Mm.
Tukipata tu second born, tutatimiza hiyo ni. Unaweza enda umuite sasa akuje tumtume kwa duka au uko set.
Wah, ni sawa, acha niende nimwite. Haina shida.
Marazi wewe pia.